Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni. Huu ni mwezi wa mfungo sita ambao ni mwezi anaadhimishwa, anasifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe popote pale ulipo, basi huna budi kuweza kumuadhimisha, kumswalia, kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo basi Zinjibartv tukiwa tumekita kambi hapa Masjid Madrasati Nurul Islamia iliyopo Ukutani Mkunazini Zanzibar, almaarufu kwa Bakathiri, tunasema ni Masjid Barza hapa Majlisi Samaa. Leo hapa kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba anaadhimishwa, anasifiwa, anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi hapa, na nyuma yangu ni kwamba tayari kabisa mambo yamekwisha anza. Basi tutakuwa mwanzo mpaka mwisho kuweza kukuletea hatua moja baada ya nyingine, lakini vile vile madaris mbalimbali, makari mbalimbali, munshid mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kuleta mambo ya makamati na sauti zile mbalimbali za sika, bayati na hawandi, rasdi na nyinginezo. Leo zitakuwepo hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, na samai kama ilivyo na hizo unazisikia katika hali iliyokuwa tamaman kabisa. Kwa niaba ya Gwiji Nguli Mwamba Profesa, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Lakini leo tunatarajia vile vile kuwa naye hapa kijana ambaye ni munshid wa kimataifa, ndugu yetu Bwana Luqman Atiki, naye ata perform hapa, atahudhurisha naye hapa mambo haya ya sauti. Basi nisipoteze wakati, ni kuhudhurishe moja kwa moja katika shughuli yetu hii ya leo ambayo inayoendelea hapa Ukutani Mkunazini Zanzibar. Kwa niaba ya kuru nzima nayo ya Zinjibartv, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Bwana Ali Saif Ali Voa. Falyatafadhal mashkuran majura katika sifa hizi hapa katika viwanja hivi. Tuwe pamoja inshallah watamaman.
Maajabu mtume wetu habibu mbora kipenzi chetu tabibu. Mwingine usitafute, mwingine usitafute, mwingine usitafute zaidi ya nabia. Sunna zake tuzipate, sunna zake tuzipate, ili tuje fanikiwa. Mfano kila kitu upate kwake nabia, Qur'an kwa tamu yote amepitia. Mfano kila kitu upate kwake nabia, kwa raha Kapambwa kimaajabu Mtume wetu habibu, mbora ustaarabu kipenzi chetu tabibu, kapambwa kimaajabu Mtume wetu habibu, mbora ustaarabu kipenzi chetu tabibu.
Naam, mambo na wenyewe, mambo na wenyeji. Kama nilivyosema, tupo hapa Ukutani Mkunazini Zanzibar, na tunaye Sheikh Abdurrahman Sharif Al-Habshi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walillahi alhamdu, tumeingia katika mwezi huu wa mfungo sita na mambo yameanza. Tuambie Sheikh Abdurrahman.
Mambo alhamdulillah rabbil alamin, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba ni hasatan aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kwa upande wetu tunauadhimisha na kutukuza na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alhamdulillah rabbil alamin, leo ndo tumeanza ufunguzi wa samai na mambo yanaendelea mwezi mzima, maulidi yanaendelea katika mitaa mbalimbali, misikiti mbalimbali, na yote hatutaki chochote zaidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazidi kuingia katika nyoyo zetu inshallah.
Tumeona hapa kwamba unawakaribisha watu au unawaambia kwamba kuutumia uwanja wa hapa Ukutani, lakini hali kadhalika vile vile kwa kuweza kuzungumzia zile barnamij za Maulid na mambo kadhaa wa kadhaa. Vipi katika hili?
Hapa uwanja huu wa Msikiti Baraza Ukutani sasa hivi tunafanya maulidi takriban matatu mpaka manne. Imeanza samai leo, siku ya Jumatano mahali Junedi nao watakuwa hapa hapa, na maulidi ya Jumuiya Mkunazini itakuwa hapa hapa, na vile vile maulidi yetu Alhamisi ya mwisho ya mfungo sita yako hapa hapa. Kwa hiyo inshallah kwa hapa hizo ndo barnamiji za katika uwanja huu wa Ukutani, na sehemu nyingine mbalimbali barnamiji ziko, maulidi yanaendelea alhamdulillah rabbil alamin, na misikitini, misikiti mbalimbali.
Tumeona umezungumza swala la Alhamis katika msikiti Jibril na umetoa taratibu zile za Maulid. Hili kwa kuliongezea nyama unatuambiaje na ilikuwa vipi mpaka tukalileta hili?
Hili kwa sababu tulikuwa tunalifikiria siku nyingi. Maulidi yalikuwepo msikiti Jibril akisomwa Alhamis, kila Alhamis, lakini baadaye yakahamishwa yakaja huku msikiti Baraza, na msikiti Baraza wanasoma zaidi watoto. Lakini sasa tunataka kuyafanya maulidi ya Alhamis kila Alhamis waje na watu wazima, iwe kama zamani misikiti siku ya Alhamis ujae maulidi yasomwe, watu wamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watoto nao waje waone mambo yanayofanywa katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ndivyo tulivyokulia hivi, kila Alhamis tumekulia katika maulidi na hivi mpaka leo alhamdulillah.
Kwa kumalizia, Sheikh Abdurrahman, tunaona kuna baadhi ya watu wanapinga haya mambo, lakini kadri wanavyopinga kwa siku zinavyozidi kwenda ndio mambo yanazidi kubadilika, yanaongezeka. Hili vipi Sheikh Abdurrahman?
Mie siwezi kusema chochote, wanapinga wache wapinge, lakini ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Hii ndo hali ilivyo maulidi. Kwa sababu ya Mtume maulidi yatanawiri tu na yataendelea, na kila siku yatafufuka mengine, kwa sababu tunamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa tunafanya hili jambo kwa mtu mwingine lingekuwa limekatika, lakini jambo anasherekewa nani?
Ndio
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana mpaka leo zile baraka zinaendelea alhamdulillah.
umetoa ratiba hapa na ukasema kuna maulidi ya jumla jamala na kuna maulidi ya khasa. Watu watajiuliza haya khasa vipi? Je, watu hawastahiki
Haya hasa kwa maana ni jamii fulani, watu fulani, mahanafi na nani, wao wanafanya kama kwenye msikiti wao, na wengine watakwenda katika hii ambayo kwamba ni ya amma.
wito?
Waislamu wote inshallah washikamane na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku, kila wakati, na isiyo katika Rabiul Awwal sasa tu, na miezi mingine vile vile waendelee katika kumsalia Mtume na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana Sheikh Abdurrahman.
Shukran, jazakallah.
Afwan. Na mtazamaji wa Zinjibartv, kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyomaliza kwa sasa, walillahi alhamdu, na tapata kuzungumza mawili matatu kwa wale ambao waliohudhuria katika samai hii. Basi tuweze kupata kuzungumza na miongoni mwao. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Na alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Na kufahamu, lakini kwa faida ya mtazamaji tambulishe pamoja na kuweza kutuzungumzia shughuli yetu ya siku ya
Ni Salum Said ustadh, na nimekuja kuhudhuria katika Majlis Samai na ni mmoja katika miongoni mwa lujna ya hii Majlis Samai. Alhamdulillah bil minna.
Unatuambiaje sasa Majlisi Samaa kwa mwaka huu 1444 Hijria?
Alhamdulillah bin ni'ma. Ule mwaka uliopita ni tofauti na mwaka huu, na mwaka huu tofauti na mwaka uliopita. Kwa maana Majlis Samai kila miaka ikienda watu wanafahamu maana ya Majlis Samai katika suala la anashid na katika suala zima la kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Tumeona kwamba hii Majlisi Samaa hakuna ule utaratibu wa kusoma milango ya Maulid. Vipi katika hili?
Kwa sababu samai maana yake inatokana na simaa, ni kusikiliza, na hii ina katika miongoni mwa taratibu zake ni kuondoa zile taratibu za kusoma milango na kuleta barnamaji ya qasaid watu watakapokuwa wanamalizia, ili kwa ajili ya ukamilifu wake inshallah.
Inshallah, kwa kumalizia chochote?
Tunawaruhusia watu katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, hadha shahru milad afdalu khalqi, huu ndio mwezi wa miongoni mwa miezi ambayo kazaliwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, akmal ajmal, yani ni mkamilifu na yeye pia ni mzuri. Khairil khalqi llahi ta'ala, ni katika miongoni mwa viumbe bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasiache kumwadhimisha katika Rabiul Awwal wa Rabiul endelea inshallah.
Asante sana.
Wa tamaman.
Wa tamaman.
Shukran.
Afwan. Naam, kama ilivyo tunazungumza mara baada ya kumaliza shughuli hii, na mbele yetu tunaye Munshid Gwiji Bwana Lukman Atiki ambaye naye atazungumza mawili matatu. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana, naona umeua leo.
Shukran, ahsante.
Naam, unatuambiaje sasa katika samai ya siku ya leo, na walillahi alhamdu ni kwamba umefanya vizuri.
Kwanza ni jambo kubwa katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mfululizo samai.
Tupo katika kuadhimisha mazazi yake na tuna tabaruku tu, wala hatuko katika ubora ule, lakini inshallah dua zenu zaidi tuweze kufikia pakubwa zaidi.
Naam. Asante sana. Ilikuchukua takriban muda gani kuweza kujiandaa kwa maandalizi haya siku ya leo?
Sio muda mrefu kwa sababu takriban labda siku tatu, kwa sababu hatujapata muda wa kukaa sana mazoezi, kwa sababu nilikuwa pia sipo mjini hapa.
Tumefungua mfungo sita huu, maadhimisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataswaliwa, atasifiwa. Unatuambiaje sasa katika kuelekea kwenye mwezi huu ambao ni wabandika bandua?
Wallahi tujitokeze kwa wingi katika mazazi ya huyu mbora wa viumbe. Kwa hakika sifa zake hazielezeki kama unavyoona hafla hii ni ya kwanza, lakini inshallah zitakuja nyingi, na tujitokeze kwa wingi kuja kumsifu huyu mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyomaliza. Kwa hakika ni mwezi ambao aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeanza leo katika eneo hili la Ukutani Mkunazini Zanzibar, na kama unavyoona hapa ndipo Ukutani kwenyewe kwa wale magwiji ambao waliokuwepo, mabwana kina Mwinyi Baraka, halikadhalika kina Sheikh Abubakar Bakathiri, Abdullah Bakathiri, kina Sheikh Bakar bin Sumaid, Ahmed bin Sumaid, kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Kwa hakika magwiji na mashekhe wengi sana, Sheikh Suleiman Al-Alawi wengi asli hapa Ukutani, halikadhalika vile vile Masjid Gofu na maeneo mbalimbali. Leo hapa imefanyika samai, lakini hii inaonesha kwamba kuweza kufungua ule mfululizo wa bandika bandua ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wewe popote pale ulipo ni wajibu wako basi kuweza kumswalia, kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama alivyozungumza Sheikh Abdurrahman Sharif Al-Habshi kwamba si mfungo sita tu, iwe ni muendelezo. Kwa hiyo kwa sasa itakuwa sehemu moja baada ya nyingine. Tumeanza Ukutani, je, wapi na wapi tutakapoendelea? Basi ambatana nasi kupitia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Kwa sasa hatuna la ziada kutokea hapa Ukutani. Mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama, lakini nilikuwa na ndugu yangu Bwana Ali Saif au Ali Voa, lakini crew yetu hatuweza kuisahau, bali Bwana Arabic Muarabu Mmadi, lakini halikadhalika vile vile Abdullahi Mswili Swili Mswili na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia kutokea Ukutani Mkunazini Zanzibar. Hatuna la ziada, aswaliwe, asifiwe, aadhimishwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran a'waman ba'da awam wa sinin ba'da sinin.
Radhina ghaira sakhitin. Ya ahlan wa sahlan.